Habari zako?
Mheshimiwa, pole na safari.
Asante za kwako. Unaitwa nani?
Salama tu. Mimi naitwa Daudi Jacob Nzenga. Tatizo langu lilianza mwaka 2006.
Tatizo la nini?
Tatizo ni serikali ya mtaa iliomba kupitisha barabara kwenye kiwanja chetu ambapo cha familia ya baba na mimi, ambaye baba sasa ni marehemu.
Ndio. Chetu maana yake nini?
Waliniandikia barua hii yahusu ndugu
So baba na mlikuwa mnamiliki pamoja?
ni cha baba.
Cha baba.
Yes.
Amefariki lini?
2016.
Mshafungwa mirathi?
Mirathi nishafungua, mimi ndio msimamizi.
Ndio msimamizi.
Ndio. Yahusu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2006 niliandikiwa barua nasema, ndugu Jacob Mbera Nzenga kukubali kwamba barabara ya mtaa iweze kupita kwenye kiwanja chake, lakini atafutiwe kiwanja kingine. Vile vile ameomba alipwe kiasi cha shilingi 360 kwa visiki 9 vilivyokuwa katika kiwanja hicho, mbele ya mashahidi ambaye kulikuwa na mwenyekiti wa mtaa. Hizi hapa. Toa ibasha tu.
2006.
Hii hapa. Kwa hiyo baada ya kuwaruhusu kupitisha pale na visiki wakatulipa, hicho kiwanja nimefuatilia toka mwaka 2006 mpaka leo. Alikuja mkuu wa mkoa Chalamila, nikapeleka lalamiko langu baada ya kupita sana jiji wapi wapi kupeleka, akaniambia niandike barua, na ipo Sae inaitwa kata ya Yanga, karibia na baa moja inaitwa Mbeya Pazuri, mtaa wa nyuma.
Ni mtaa gani? Mtaa gani?
Sasa pale walipopitisha barabara, eneo lililobaki wameuza kwa Mbeya Pazuri, eneo lililobaki wameuza kwa jirani mwingine wa pili. Lakini mimi kiwanja cha mbadala ya hiki sijapewa mpaka leo. Kwa hiyo barabara haiwezi kumaliza kiwanja chote. Kwa hiyo pale ilipita barabara, niliruhusu barabara ipite, lakini sehemu iliyobaki wameshauza na sehemu iliyobaki wameuza. Aliyeuza mimi simjui, lakini wahusika wote wako kwenye hizi document. Na barua niliyoambiwa niandike na mkuu wa mkoa iko hapo, taisoma. Na barua nyingine kopi nimepeleka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa kuja kwako labda tunaweza kupata ufumbuzi.
Ni plot ilikuwa imepimwa?
Hapana, ilikuwa ni kabla hawajalazimisha makazi. Kwa hiyo waliomba wapitishe barabara ya mtaa, tukaruhusu wapitishe, watupe kiwanja kingine. Wakati huo vilikuwa vinapimwa viwanja vya Isyesye. Isyesye vikaisha, wakaja kupima viwanja vya huku juu. Vyote vikaisha. Mimi sijapewa mbadala wa hicho kiwanja mpaka leo. Lakini document zote zinajieleza hizo. Na wao walisha saini na mihuri wamegonga.
Mkuu, labda sababu inawezekana ni geni, lakini kwa maana ya kupata viwanja mbadala nadhani hatujawasiliana tu, kwa sababu halmashauri sisi tumeshagawa viwanja mbadala 60 tulipopima vya mradi juzi pia. Wale wote waliofika ofisini kwa maana ya kupeleka na nyaraka zao tumetoa hivyo viwanja mbadala, lakini nadhani huyu atakuwa labda hajafika.
Kama barua imefika kwa mkuu wa mkoa na barua mkuu wa mkoa akasema niandike kwa mkurugenzi wa jiji. Kopi nimeweka hapo kopi. Mkurugenzi wa jiji, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Sasa mimi kwa nini sikuitwa na mawasiliano yapo kwamba kuna kiwanja chako kiko tayari? Mawasiliano yapo kwenye barua.
Ni kipindi cha Chalamila.
Kuanzia yani 2006, piga hesabu wakurugenzi wangapi wamepita, wakuu wa mikoa wangapi wamepita toka 2006 mpaka leo sina kiwanja mbadala na njia iko pale. Na siku moja mimi nilikuwa nimeamua kwamba niende nikapige fence pale nizungushe nizibe njia kwenye kiwanja changu, lakini nikaona utakuwa sio ustaarabu.
Kiwanja chako. Survey yako iko wapi?
Katunzi.
Si unaona mheshimiwa barua inavyojieleza?
Naenda na huyu bwana ukaseti neno lake. Unichoree sketch hata ya mkono. Na uende ofisi ya mtaa ukatafuta viongozi wa mtaa wa kile jambo, hapo mtarudi hapa.
Asante.